Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usajili ambao umeweza kufanywa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club siku ya leo, ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi wa kwanza 2023, ambapo Yanga wameanza kutangaza vyuma vyao ambavyo wameweza kuvisajili katika dirisha hili dogo la usajili. Na ikumbukwe kwa mujibu wa kocha Nabi ni kwamba kikosi cha Yanga Sports Club hakitokwenda kufanya usajili mkubwa sana, watakwenda kusajili wachezaji ambao wanakwenda kuziba yale mapengo ambayo yameweza kuonekana katika kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa siku ya leo mapema tu majira ya saa 8 mchana, klabu ya soka ya Yanga kupitia mitandao yao ya kijamii waliweza kutuhabarisha kwamba watakwenda kumtambulisha mchezajimpya, mchezaji ambaye atakwenda kuvaa jezi ya njano na kijani na nyeusi kwa ajili ya kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa habari zikufikie ni kwamba Yanga Sports Club wameweza kumtambulisha Mudathir Yahya Abbas kama mchezaji wao mpya kwa misimu miwili, ambapo mchezaji huyu ikumbukwe ni mchezaji mzawa, yani Mtanzania, na klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kumtambulisha rasmi kuwa mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Mudathir Yahya Abbas ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza katika eneo zote zile za viungo anapokuwa uwanjani, yani ana uwezo wa kucheza kama namba 6. Mudathir Yahya Abbas ana uwezo wa kucheza kama namba 8, hata namba 10 anaweza kuimudu hiyo namba anapokuwa uwanjani. Mudathir Yahya Abbas, ifahamike kwa upande mwingine, Yanga Sports Club wanaamini kwamba atakwenda kuliziba pengo la Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambaye kwa upande mwingine tunashuhudia mchezaji huyu aliweza kutangaza rasmi kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo taarifa za ndani kabisa ni kwamba Mudathir Yahya Abbas ndiye anayekwenda kurithi nafasi ya Feisal Salum, wakiwa wote ni Wazanzibari. Lakini Mudathir Yahya soka la kibongo analijua na amepita katika klabu kubwa ya Azam Football Club, na miongoni mwa mafanikio ambayo ameweza kuisaidia ni klabu hiyo kutoa baadhi ya makombe likiwemo kombe la ligi kuu Tanzania bara, na ameweza kuisaidia Azam kufanya vizuri, na tunamshuhudia hata katika timu ya taifa ya Tanzania mara kadhaa Mudathir Yahya Abbas anapata nafasi ya kuitwa. Ndio hivyo, chuma cha kwanza Yanga wameweza kukitambulisha akiwamo ni mzawa kabisa Mudathir Yahya Abbas, na tayari kwa ajili ya kuipambania klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa swali la kizushi ambalo tunakuacha nalo, je, mchezaji Feisal Salum kuondoka na Mudathir Yahya Abbas kusajiliwa, je, kwa upande wako Mudathir ataweza kuziba pengo la Feisal? Nenda eneo la comment hapo ka comment kuhusia usajili ambao Yanga wameweza kufanya ukiwa ni mbadala wa Feisal Salum. Je, Mudathir ataweza kuziba pengo la Feisal? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, hatuna la ziada. Bye bye.